Yangu,
Mke wangu huyo.
karibu.
Asante. Mbona umependeza kiasi hicho?
Sasa mume,
Mhm.
unajua mimi nimekumisi.
Umenimisi. Basi hata mimi nimekumisi pia mke wangu. Basi usijali, nami nimekumisi pia mke wangu.
Na ulivyokaa handsome.
Bwana, usinipake mafuta na mgongo wa chupa ndo nazeeka hivi mie.
Hujazeeka mume wangu, bado kijana kabisa.
Nimeipenda hiyo. Kwa hiyo umenimisi sana.
Ndiyo.
Basi haina shida, wewe jiandae, alafu nikupe kile ambacho kinastahili.
Sawa.
Sasa mpenzi, inabidi niwe kwanza kupata kitamu, alafu nipe kitamu zaidi. Kamata glasi.
Mume wangu. Mbona mahaba mengi?
Wazungu wanasema cheers. Sasa nimekosa maua ya kumwaga mwaga, basi hata kidogo tupate kitamu. Aya, cheers kidogo.
Nikuonyeshe.
Hapana, hiyo nimekuwekea kwako, mimi ya kwangu hii.
Babe,
Kunywa kwanza wewe, alafu mambo ya kubishana tunabishana baadaye. Kunywa basi.
kidogo.
Ah bwana, kunywa hakunywa. Mimi nakunywa.
We,
Tamu.
sana.
Sasa nitakupa kitamu zaidi ya hiko. Kunywa tena, kunywa tena pafu mbili tu. Wow. Ongeza tena ya mwisho. Ongeza tena ya mwisho mami. Hiyo. Na unadai kwa sababu unajua hapa hakuna mtoto. Angekuwepo mtoto yote usingepata. Haya.
Ni tamu lakini hainizidi mume wangu.
Kweli eh?
Mm.
Mbona unataka kulala?
Namna.
Wakati ndo kwanza kumekucha.
Bana.
Na tangulia nakuja.
Mm. Babe.
Ah.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele. Maumivu zigo la miba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupagawa na kuchomoka siwezi kwa siri, siri ya maumivu.
Mume wangu. Hebu amka.
Natangulia na kuja.
Babe. Unafurahi?
Nimefurahi sana mke wangu. Mke wangu, kumbe ni mtamu hivi.
Hebu acha bana.
Umenifurahisha sana usiku wa jana. Mke wangu, kumbe ni mtundu kiasi hicho. Una fujo.
Unaweza kunichoka. Sielewi chochote unajua.
Huwezi kuelewa chochote kwa sababu ulifanya ugongo ambao mwenyewe sijawahi kuiona katika hiki chumba. Maana tulianzia kila sehemu, tulianzia choo, tulitembea kila kona, lakini tulitembea kona zote, lakini kuja kuganda katika ile kona ile. Aisee, ulifanya pale ambapo mimi sijawahi kuliona. Hakika mke wangu ni mtamu alafu mzuri, umeumbwa.
Hebu niache bana.
Sasa nikuache nini wakati nakusifia? Mwenye sifa zake inabidi apewe. Hivyo kuonyesha tukaona, alafu nipate kidogo.
Aku.
Hakuna tena, mbona utoto?
Babe, kichwa kinaniuma.
Au kichwa kinakuuma? Kwa hiyo lazima kikuume, maana ile usiku kwa mpandisha mashetani. Mzuka mibaya baby.
Hebu toka. Nenda kaoge kazini.
Enda kusema una fujo. Sije nikafosi bure nikapoa vichungu.
Sofia, mwanamke mrembo, black beauty. Wewe ni mwanamke wa kipekee ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia hazina ya tofauti kabisa. Na leo nimefurahi sana kukutana na wewe tena hapa. Ila kikubwa, unajua Mwenyezi Mungu huwa anapanga la kwake, na siku zote mwanadamu huwa hawezi kulipangua. Na mimi nina imani kati yetu sisi hapa katikati kuna kitu Mwenyezi Mungu ambacho amekipanga, ila wewe tu ndio umekuwa mtu ambaye unakipinga pinga sana. Hasa leo sina maneno mengi na sitaki kuongea chochote kuzidisha, ila ninachohitaji kutoka kwako, ombi langu, naomba unisaidie namba yako ya simu tu kama hautojali.
Namba yangu tena?
Namba yako, kwa sababu ninafahamu umeshaambia una mume tayari. Kwa mimi siwezi nikaa king'ang'anizi na wala nikakusumbua kwa chochote. Na kama utaona hiyo haifai, basi mimi nikupe namba yangu. Wewe utanitafuta muda wote ambao unahitaji wewe.
Yaani wewe ni king'ang'anizi wewe. Nimekupigia hapo.
Ndio mwisho 17 eh?
Yeah.
Basi sawa. Ila nachokuomba unitafute. Nitajisikia vibaya sana na sitokuwa na amani kama hautonitafuta.
Sawa.
Hivi mzee, ile ya wapi?
Kile kitu ndugu yangu kimevuka maji mpaka kufika huko.
Ile ni balaa tena ni hatari, sio nchi hii.
Sababu mtu mwanangu kumwekea kidogo, huyu hapa amevimba. Amelala mwanangu ajielewi. Masaa 12.
Hiyo ndo kazi yake. Na kuna nyingine hiyo kubwa yake.
Eh?
Ukimpiga mtu huyu hapa asubuhi. Niwalete kati.
Kwa hiyo masaa 24.
Ndo kazi yake sasa hiyo.
Sababu ile pale amelala masaa 12. Tofauti na hizi za nyuma mtu masaa 4, masaa 6 anaamka. Lakini ile mwanangu masaa 12.
Sasa unashangaa hiyo.
Eh.
Kuna masaa 24. Si unajua haya masuala ya usakafyuka.
Dawe bwana, bwana.
Sasa ukihitaji hayo masuala ya dawa dawa, call me.
Ndio. Kuna issue nyingine nitakutafuta lakini asili sana bidi unisaidie.
Basi sawa, mimi nipo.
Au si?
Ni wewe tu.
Basi fresh bwana, mimi nashukuru sana bwana.
Basi poa ndugu.
Nasema ndio hiyo siri yako, sio kila mtu anajua.
Sasa nitamwambia nani kwenye mambo yetu?
Ndio hivyo shemeji yangu. Yaani tangu tuingie katika ndoa, mimi na huyo rafiki yako hajawahi kunipa haki yangu ya msingi hata mara moja.
Unasema kweli?
Kweli. Ndio maana mimi nikaona nije kukufuata, nikueleze kwa kuwa mwanaume mwenzake utakaa na kumuuliza nini shida. Maana mimi hataki kuniambia chochote.
Hivi shemeji, unajua hilo jambo ni kubwa. Hivi hamna ugomvi?
Wala.
Haumwi?
Angekuwa anaumwa angeniambia, lakini hana tatizo lolote.
Unajua shemeji, nikwambie kitu. Unajua haya mambo sisi wanaume binafsi pengine tuna matatizo yetu au maradhi yetu. Pengine labda akaenda hospitali kashauriwa na daktari, bwana wewe, hili tatizo lako hili, huu ugonjwa wako huu, hutakiwi kufanya kitu fulani. Anatumia dawa zake. Kwa hiyo sasa anashindwa kukwambia wewe ukweli, na ndio maana anashindwa kufanya hilo tendo. Hivi unavyosikia watu sijui hela za mahali, hela za mahali, wewe unajua mahali wapi? Sio unacheka shemeji. Mahali yenyewe ndio jambo hilo. Unaona? Hapa tu nikuulize swali lingine. Ili jambo hujamwambia mtu yoyote kabisa?
Sijamwambia mtu yoyote.
Kweli?
Kweli shemeji, mimi nimevumilia, haswa nimelivumilia kwa kuwa mume wangu nampenda. Ndio maana nikaonelea nije kukwambia wewe.
Basi umefanya vizuri sana. Na mimi nakusisitiza tena, hili jambo hutakiwi kumwambia mtu yoyote. Hii ni siri baina yangu mimi na wewe. Kwani ukisema tu, ukitangaza, tutamfedhehesha bwana Choro. Wewe unapenda mumeo adhirike? Basi kaa kimya shemeji yangu. Mimi bwana Choro namweza, nitamwita, nitakaa naye chini. Bwana ndugu yangu, wewe utumii mambo fulani. Sio unatumia vitu vyako. Unaogopa kumwambukiza shemeji. Unashindwa kumpa haki yake. Haki yake lazima. Na ndio maana umeoa. Choro lijali. Asingekuwa lijali nakwambia wallahi asingekuja kutoa posa kwenu. Na ndio maana akaja kutoa posa kwenu yeye lijali. Sio majibarde. Si ushanielewa? Alafu kingine shemeji, kwenye mapishi unazingatia. Maanake ndugu yangu mimi ana hila. Anachokipenda yeye mchele nusu, nazi hizo, kiasi kwamba kimega ule mtonge wake, basi ule mchuzi unachuzika hivi, analamba hivi. Kwa hiyo uzingatie mapishi shemeji.
Basi sawa shemeji.
Na shida.
Yaani shogangu, kuna kitu kinaniumiza kichwa hatari.
We.
Wewe acha tu, nimepewa kazi na kazi yenyewe kutembea na mume wa mtu. Lakini najikuta mwanaume nampenda, unajua maana nampenda. Lakini mwanaume mwenyewe wa shoga yangu, yaani ndio sijui hata nafanya nini.
Wewe usinitanie.
Ndio maana nimekuja kwako kuja kukuomba ushauri, utanisaidiaje?
Unajua mume wa mtu ndo anayelipa hapa mjini. Habari unayo?
Tatizo shoga yangu, mwanaume mwenyewe ni mgumu. Hatari, nimefanya njia zangu zote lakini mwanaume kuna saa kwangu mimi hataki. Yaani mpaka naona nachanganyikiwa akili yangu, yaani sijui hata akili zangu niziweke wapi.
Maya naye, mbona unataka kunichosha? Mbona mchezo mdogo sana? Hilo danga lina hela dada.
Ana hela shoga yangu kama Mturuki.
We.
Unafikiri makuzi shoga yangu?
Basi dada, jambo limeisha. Kuna dawa hiyo.
Nikikupa kwanza na uwezo wa kuja nyumbani kwako.
Masaa 24 simu yangu moja tu alo kashafika huyu hapa.
Kuna dawa nataka nikupe shoga yangu. Utie kwenye juisi aiza kwenye chakula. Ukishaweka akainywa, jambo limeisha dada.
Kweli na wewe Feti, sio hapo unaifanya unaniambia hivyo afu unanidanganya.
Wewe si unajua michezo yangu dada?
Naijua vizuri.
Sasa mimi nafeli wapi?
Ah, hujawahi kufeli pambe yangu.
Jambo limeisha hilo. Yaani akinywa tu chochote unachokitaka atakugaia.
Ai, madeni yangu yale, bye bye.
Usinitanie.
Ndio hivyo hivyo ndugu wangu.
Hata. Kwa hiyo hapo dada. Yaani sio nakupa dawa alafu unashindwa jamaa, maana ukishampa dawa unabidi umpetipeti. Si umenielewa? Yaani umlegeze ili mradi asitambue kama kuna kitu gani pale mkifanya. Si umenielewa?
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, mawazo funika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi,